Maanake kila mkoa tumeacha uwezeshaji wa shilingi milioni 4 hela ya Tanzania. Tumekuja fainali na hapa tunaacha magari mawili milioni 24, pikipiki mbili milioni 4, maanake milioni 28 nyingine ya uwezeshaji tunaiacha hapa. Tunao ushuhuda kutoka huku mikoani tulikokwenda kwamba baadhi ya washindi walisema wataajiri vijana wenzao kuendesha hizo bodaboda zao. Kwa hiyo hata ajira kwa kweli tumeitendea haki. Sisi kama kituo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia washirika wetu kama Tatu Mzuka kwa kutuunga mkono, Shell Advance asanteni sana kwa kutuunga mkono, shirika la mawasiliano la TTCL na Jean International tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono kwa shindano letu la Shika.
Kwanza kiutangazaji, wizara yangu imeridhika sana kwamba katika muda mfupi EFM imeshasambaa mikoa yetu sita: Dar es Salaam kiko, Pwani, Mtwara, Mbeya, Mwanza na Tanga. Na nimefurahi sana kwamba muda si mrefu kutoka sasa wataanza kusikika Morogoro, Dodoma, Tabora, Kigoma na Arusha. Hayo ni mafanikio makubwa sana jamani, naomba tuwapigie makofi sana EFM. Lakini la pili, nimefurahi sana kwamba wametumia uwezo wao wa kuwafikia wadau mbalimbali kuhakikisha wanapata pesa angalau kuweza kununua vifaa ambavyo vinawasaidia wajasiriamali wetu. Nimefurahi sana kwamba katika hili shindano hili wameshafaidika sasa jumla ya wasikilizaji wao 32. Hiki ni kitu kikubwa sana, na leo naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana washindi wa leo, na ndio maana kweli tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana walioshinda upande wa wanawake ni wote wakina mama wenye watoto wadogo. Kwa hiyo watoto ni baraka zao hao, kwa sasa hivi wamewapa mama zao magari na pikipiki. Bana, wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Jafari Kasim Ngwele,
Tanga wapi?
Tanga Lushoto.
Lushoto. Na wewe bana?
Abdi Salim Abdurahman, Tanga Muheza.
Ndio. Basi wabunge wenu wa Muheza na Lushoto nitawaeleza Dodoma kesho kwamba nyie ndio mmebeba bendera ya Lushoto.